Siku nne baada ya shambulio la kigaidi katika eneo la 14 Riverside Complex jijini Nairobi, uchunguzi umebainisha kwamba bunduki aina AK-47 zilizotumiwa na magaidi ziliingizwa nchini kutoka Somalia mwaka 2013. Wapelelezi kutoka kitengo maalum cha kupambana na ugaidi ATPU vilevile wamebainisha kwamba mmoja wa magaidi Ali Salim Gishunge maarufu kama Faruk alikuwa anaishi mjini Isiolo hadi mwezi wa Februari mwaka 2018. Faruk kisha alihamia katika eneo la Gwango, Ruaka, kaunti ya Kiambu mwezi wa Machi mwaka 2018.
Let me record this one.
Mshukiwa mwingine ajulikanaye kama Eric na ambaye anaaminika kufanya kazi na Faruk yuko mafichoni. Polisi wamebainisha kwamba Eric vilevile aliishi mjini Isiolo kabla ya kuhamia katika eneo la Maua, kaunti ya Meru.
Shot at that jeep.
Kitengo maalum cha ATPU ikisaidiwa na maafisa kutoka kitengo cha Flying Squad inaendeleza operesheni maalum ya kuwakamata washukiwa wengine katika kaunti ya Nairobi, Kiambu, Meru, Isiolo na Mombasa. Katika kaunti ya Nairobi, wapelelezi wanafanya msako katika mitaa ya Eastleigh, South B, Majengo na Ruai. Aidha, maafisa wa usalama wanachunguza eneo la Kula Mawe mjini Isiolo, huku kikosi kingine cha polisi kikiwa katika eneo la Maua, kaunti ya Meru. Mjini Mombasa, wapelelezi wako mitaani Maweni, Majengo na Bakarani, ambapo Suhaila Mwalim Bakari, mkewe gaidi aliyejilipua Mahir Khalid Riziki, alikamatwa na polisi. Suhaila hivi sasa ameachiliwa huru na alitueleza kwamba hawezi kuzungumza kwa sasa. Haijabainika iwapo babake Mahir Khalid Riziki ambaye alikamatwa katika mtaa wa Majengo mjini Mombasa kama ameachiliwa au la. Huku maafisa wa usalama wakiendeleza msako dhidi ya washukiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, polisi wanawataka raia kutoa ujumbe ama habari yoyote ambayo itasababisha kukamatwa kwa washukiwa. Seth Olale, NTV, Nairobi.